Nashukuru Mungu asubuhi ya leo nimeokoka. Naitwa Musila John. Bwana amekuwa mlinzi na tegemeo na tumaini, na ni Mungu aliye mwaminifu. Ningependa tuangalie neno katika kitabu cha Zaburi na title ya ujumbe ambao nitausema, ambao naamini Bwana amenipa, ni kumtegemea Bwana na nguvu zake, ama kumtaka Bwana na nguvu zake. Zaburi 23 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Fimbo yako na mkongojo wako vinanifariji. Waandaa meza mbele za adui yangu, machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Katika wema, hakika, hakika wema na upendo vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. I think version hii ambayo nimesoma iko na variation kidogo, lakini Kiswahili ni Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno, ni ushuhuda wa Daudi, ni wimbo ama ni zaburi ya Daudi. Daudi anamtukuza Mungu maana umbali ambao ametoka, umbali ambao ameishi na amefika, amepata ufunuo kwamba Mungu amekuwa vitu vingi, amekuwa kila kitu kwa ajili yake. Amemuongoza, amemlinda, amemsaidia. Lakini Daudi hakuwa hivi. Akiwa mtoto, historia yake inaenda nyuma, nyuma sana, kiasi cha vizazi vinne ama vitano hivi. Kabla Daudi kuzaliwa, kulikuwa na mtu mmoja katika kitabu cha Ruth ambao nataka tuanze, tutaangalia maisha yake kuanzia vizazi vinne vitano kabla yake hadi mahali ambapo Daudi alikuwa amefikia akiandika Zaburi hii. Katika kitabu cha Ruth ambao ningetaka tuanze, chapter 1 and verse 1. Ruth iko nyuma ya Samuel na iko mbele ya Wafalme. Ruth chapter 1 verse 1. Ruth chapter 1 verse 1. Hapo ndiyo maisha ama ndiyo msingi wa Daudi ulikuwa unaanza. Wakati huu Daudi akiandika Zaburi hii, maybe alikuwa mfalme, lakini nashuku sana kwamba aliyekuwa mfalme alikuwa Sauli. Wakati huu tumerudi nyuma vizazi kadhaa kabla ya mambo haya kutokea, hakukuwa na mfalme. Israeli walikuwa wanaongozwa na watu ambao walikuwa wanaitwa waamuzi ama judges. Na Biblia inasema katika chapter 1 verse 1, wakati huo, wakati bado hakuna mfalme, wakati Daudi hajazaliwa, katika ile nchi ya Israeli, eneo moja linaitwa Bethlehemu ya Yuda. Ufalme ulikuwa umegawanyika vikundi mbili, kulikuwa juu kulikuwa na ufalme mmoja na chini kulikuwa na ufalme mwingine. Na katika eneo la Yuda kulikuwa na eneo linaitwa Bethlehemu. Biblia inasema hapo Bethlehemu kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Elimeleki, na alikuwa na mke. Mke wake alikuwa anaitwa Naomi, na wote walikuwa wana wa Israeli. Na Mungu alikuwa amewajalia wakapata watoto wawili, mmoja alikuwa anaitwa Malon na mwingine alikuwa anaitwa Kilioni. Na ikafika msimu, wakati mmoja kukawa na jangwa, kukawa na ukame, hakuna chakula, hakuna maji, na kukawa na shida sana. Na huyu mzee ambaye alikuwa anaitwa Elimeleki akataka sana kuichunga familia yake, na wakasikia kwamba ingawa Israeli kuna jangwa na hakuna chakula, As you move down towards the south, in a neighboring area ambayo ilikuwa inaitwa Moabu, kulikuwa na chakula kule, hakukuwa na ukame. Na Moabu ni nchi ambao watu ambao walikuwa wanaishi huko walikuwa wanaitwa the Moabites. Na Moabu alizaliwa katika uhusiano mmoja kati ya baba na msichana wake. Yule baba alikuwa anaitwa Noa, na yule msichana hatujaambiwa jina lake, alikuwa mmojawapo wa wale ambao walikuwa wamenusurika wakati nchi ile ambayo ilikuwa inaitwaje? Sodom, ilikuwa imechomwa. Sasa Noa hakuwa mtu wa msimamo, alikuwa mtu wa pombe pombe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kinachoweza kupatikana kwa pombe ama alcohol ama alcoholism. Niseme tu vizuri ndio uweze kuelewa, maana kuna tetesi mingi watu wanasema, oh, pombe mimi nikikunywa yangu na sisumbui mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya pombe, Noa hakupata nafasi ya kuwaelekeza wanawake katika njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Wala wasichana wake hawakuwa wamesikia kwamba Mungu anaweza kuwainulia mabwana wengine wakaweza kufaidika na wakaanzisha familia. Maana Sodomu ikiharibiwa, kulikuwa na mzee mwingine alikuwa anaitwa Abrahamu, na Abrahamu alikuwa na watu ambao wangeweza kuwapatia hawa wana watoto ama wanawali wa Noa mabwana. Praise the name of the Lord. Mtoto ambaye alizaliwa katika huu uhusiano alikuwa anaitwa Moab, na ndiye baba wa hawa watu ambao walikuwa wanaitwa the Moabites, ambao walikuja wakasettle katika eneo moja linaitwa Moab ama the Moab area ama the Moab region. Sasa hawa Moab waliwaletea Israeli shida sana. Ukisoma katika historia ya kutoka Israeli kwa Israeli kutoka Misri, Biblia inasema hawakuwakutanisha wana wa Israeli mkate na maji ama mkate na divai ama mkate, sijui Biblia inasema nini specifically, lakini inasema hawakuwapa mkate walipokutana nao katika siku zao za hitaji wakiwa katika jangwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na pamoja na hayo, pamoja na kutowasaidia, Biblia inasema pia mfalme wa Moab ambaye alikuwa anaitwa Balak, akaunganisha, akakula njama na another spiritualist who turned out to be a witch ambaye alikuwa anaitwa Balaam, akaja kuwalaani wana wa Israeli. So hii ilikuwa miaka mingi kabla ya hii siku. So sasa nafikiri tuko pamoja. Israeli kuna jangwa, lakini Moab kuna chakula. Elimeleki na familia yake, who is one of the families in Israel at this time, hawana chakula. Wamefikiria wakasikia kwamba kule Moab kuna chakula. Praise the name of the Lord. Now Moab, kwa sababu ya yale maovu ambao walikuwa wamewafanyia Israeli na kwa sababu ya msingi wao mbaya, Mungu alikuwa amewaapia wana wa Israeli kwamba hii jamii ya Wamoabu wasiwahi patikana katika kusanyiko la wana wa Israeli, that in their congregation, in the congregation of Israel, Moabu asipatikane. Bwana Yesu asifiwe. It is in the book of Deuteronomy, I believe Deuteronomy 23 verse 6. Mungu hakuwataka hawa watu wakaweze kutangamana na wana wa Israeli. Walikuwa wamepata laana kwa ajili ya Israeli, or they were cursed for the sake of Israel. Praise the name of the Lord. Maybe huu mzee Elimeleki hakujua kwamba katikati ya jangwa, katikati ya dhiki na taabu, Mungu anaweza kuwapa wana wa Israeli chakula. Maana miaka mingi kabla yake kulitokea kisanga kingine kama hicho. Israeli hakuna chakula, lakini Misri kukawa na chakula. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa na mtoto wa Abrahamu ambaye alikuwa anaitwa Isaac, akamwambia usishuke kuenda Misri, I will provide for you. Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia, I think katika kitabu cha Isaya, I believe, kuna mahali inasema kwamba ole wao washukao kuenda Misri. Naweza kuangalia that verse specifically. Oh, nafikiri nimesema Noah, but it's a Lot. Huyu mzee ambaye alizaa na watoto wake na wanawali wake alikuwa anaitwa Lot, si Noah. Isaiah chapter 31 verse 1, Biblia inasema, "Woe to those who go down to Egypt for help, who rely on horses, who trust in the multitude of their chariots and in the great strength of their horsemen, but do not look to the Holy One of Israel or seek help from the Lord." Sasa Elimeleki labda hakujua kwamba walihitajika kumtegemea Mungu wakati wa siku ya hitaji. So Elimeleki akamchukua bibi yake Naomi na watoto wake wawili, na katika mstari wa pili wakashuka chini wakaenda nchi ya Moabu. Walipofika kule, maisha hayakuwaendea vizuri sana. Baada ya kipindi cha miaka around 10 hivi, yule bwana Elimeleki akafariki dunia. Kabla ya kufariki dunia, walikuwa amepata wakwe kwa ajili ya watoto wake. Wakwe zake alikuwa mmoja anaitwa Ruth na mwingine alikuwa anaitwa Orpah. Hao ndio walikuwa mabibi wa Malon na Kilion. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hiki cha miaka 10, pia watoto wake Malon na Kilion wakamfuata baba yao wakafariki, na kikawa kipindi kigumu sana kwa ajili ya yule mama ambaye anaitwa Naomi na wale wasichana wawili ambao wanaitwa Ruth na Orpah. Bwana Yesu asifiwe. Wametengwa na jamaa zao, wametengwa na miungu za baba yake Naomi, wametengwa na jamii, na venture yao ya kushuka katika nchi ya Moabu haijawaendea vizuri. Sasa baada ya kipindi cha miaka 10 hivi, wakasikia kwamba kule Israeli Mungu amewashukia watu wake na amewakumbuka, ya kwamba kipindi cha njaa kimeisha. Praise the name of the Lord. Sasa Naomi pamoja na Ruth na Orpah wakapanga safari ya kushuka kutoka Moabu warudi katika nchi ya baba zao, wakataka kufika katika jamii zao. Kabla arudi, Naomi akapangana na hao wasichana, akawaita, akawaambia, ninajua mnaomboleza, ndio, ninajua mnapitia kipindi kigumu, but at least there is hope for you. Nyinyi ni wasichana wachanga, jamii yenu iko huku, watu wenu wako huku, mama zenu wako huku na baba zenu wako huku, na mkiwahi labda kuhitaji mzee wa kuwapa matumaini mapya katika maisha yenu, mnaweza kumpata. Lakini mimi, maana mimi ni mtu wa Israeli, ningependa sana, natamani sana kurudi katika ile nchi ya baba zangu. Naomi akataka sana kuwashawishi, mmoja kati yao akashawishika. Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa anaitwa Orpah. Ruth akakataa kuandamana na mama mkwe wake, afikiri ni mama mkwe, the mother to the late husband. Praise the name of the Lord. Akashawishika na akakubali. Baada ya kipindi kifupi, wasichana hawa wawili, mama mmoja mzee ambaye ni mjane na msichana wa the late husband or the late son of that mother ambaye anaitwa Ruth, wakapanga safari ya kushuka kuelekea katika nchi ya Israeli. Na walipokaribia kufika Israeli, Biblia inasema watu wakawaona kwa mbali. Katika mstari wa 6, mstari wa 19 inasema, kwa hiyo hao wanawake wawili wakaondoka wakafika Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, mji mzima ulitaharuki. Wakashangaa wakasema, huyu anaweza kuwa Naomi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Naomi alitoka katika nchi ya Israeli, alikuwa ametoka pamoja na mzee wake pamoja na watoto wawili. Nchi ya Moabu ambayo ilikuwa imelaaniwa kwa ajili yao iliwazalia machungu. Naye Mwenyezi Mungu alikuwa amefanya nao kinyume na matarajio yao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Lord had dealt bitterly with her. So much so that wakati alifika kukaribia kuingia Bethlehemu, watu walishangaa wakaulizana, tulipomwacha Naomi ama Naomi alipotuacha mara ya mwisho kuonana naye, alikuwa na heshima na alikuwa na mali. Mwonekano wake ulikuwa mwonekano mzuri, alikuwa mtu wa matumaini. Lakini miaka hii 10 tulitarajia kwamba ameongezeka, atakuja na wajukuu na vitukuu. Lakini tunavyomuona ni kama ni yeye, ni kama si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakashangaa sana na wakajiuliza kama huyu ni Naomi. Naye Naomi akawajibu akawaambia, it is me, just that the Lord has not been with me, just that the Lord has dealt bitterly with me, just that life has not been the way I expected it to be. Nilitoka Israeli katika nchi ya jangwa, nikaingia dunia nyingine ya Moabu, nikitarajia kupata chakula. Na mtu anapokula chakula anakuwa na afya na anakuwa na mawazo mazuri ya kufikiria jinsi atajiendelesha. Na alikuwa na vijana wawili ambao walikuwa matumaini kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki kwa wakati huu alihitajika kuwa na wajukuu, lakini kwa mtazamo wake alikuwa mama mwenye taabu nyingi, kiasi kwamba aliwaambia, msiniite Naomi, muniite jina jingine ambalo alijipea, akajiita Mara, because the Lord has afflicted me and the Almighty has brought misfortune upon me. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inanikumbusha wakati mwingine katika maisha, there are times kama wakati huu, wakati wa jangwa. Jangwa is part of life. Inafika wakati katika maisha, especially maisha ya Mkristo, a time of testing, a time of need, a time of little supply, a time of disease, a time of pain. Praise the name of the Lord. Tukiwa na Mungu anaweza kutuelekeza ni kitu gani tunafaa kufanya katikati ya jangwa. Ni kitu gani tunafaa kufanya wakati tunalala njaa, wakati tuko karibu kufungiwa nyumba, wakati kazi haijapatikana. Wakati kama huu si wakati wa kushuka na kwenda nchi nyingine. Si wakati wa kusema nitafunga nyumba yangu, nitaenda Ushago ama nitaenda Mombasa, nitaenda kujaribu maisha Naivasha. Nimesikia kuna mahali kwingine kuna mkate. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo inawezekana, lakini kwetu sisi ambao tunamjua Mungu is not as easy as kufunga safari na kulipa nauli na kuenda mji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. And I am a true witness of this, and I have a testimony, just that I will not tell it to you today. That is not as easy as making 1, 2, 3 decision. Bwana Yesu asifiwe. Muulize Mungu kama ni mapenzi yako niende mji mwingine, kama ni mapenzi yako ni hame hapa niende nikaishi mahali pengine. Praise the name of the Lord. It's not as easy as kusema Nairobi imekuwa ngumu, Nitajaribu kwenda ushago. Bwana Yesu asifiwe. Tusipomtegemea Bwana, tutakuwa kama huyu mzee Elimeleki. Maybe ilikuwa mapenzi ya Mungu, lakini sidhani kama ni mapenzi ya Bwana. Maana Daudi anasema Bwana uniongoza katika maji matulivu. Bwana hawezi akakuongoza uende katika mji mwingine ufanye maamuzi ambayo yatakuletea regret, yatakunyima utukufu, hadi watu wanapokuona waseme huyu ni yeye ama si yeye. Mara ya mwisho nilipokuwa nimemwona alikuwa na suti, alikuwa anaendesha kagari, lakini sasa amechakaa, nywele zake zinakaa. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nasema, ni hawa wanawake wa Bethlehem ndio walikuwa wanamdescribe kama vile walikuwa wanamuona huyu mama anaitwa Naomi. Karibu wamuulize, umeacha mzee wapi na watoto wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, in short, this is my testimony to you. Do not call me Ruth, call me Mara, because the Almighty has made my life very bitter. Who knows? Wakati huu Naomi ameshuka kwenda, na Elimeleki ameshuka kwenda nchi ya Moabu. For sure Mungu alikuwa amewahifadhi wana wa Israeli. Maana Biblia inasema wanawake walikuja kumlaki. Kwa hivyo kulikuwa na chakula. Na hata hivyo Biblia inasema baada ya miaka 10 Mungu alikumbuka Israeli na kukawa na mazao na kukawa na mavuno. Praise the name of the Lord. Najua unajiuliza hii inahusiana vipi na Daudi? Wacha tuendelee. So mama huyu akarudi katika nchi ya Bethlehemu. Na unaweza kujiuliza ni kwa nini alitaka sana kurudi. Yeye alitaka sana kurudi kwa baba zake, kurudi kwa watu wake. Maana hata hivyo maisha ikiwa ngumu sana, kuna mahali baba yangu yuko na mama yangu yuko. Just that kabla niende huko nitakuwa nimeambiwa kabisa na Bwana, na akaniambia nikienda huko nitapata mema, otherwise sitaenda. So huyo alikuwa Naomi, alikuwa na sababu ya kurudi. Now Ruth hakuwa na sababu ya kurudi. Sababu yake ya kurudi ilikuwa sababu ya kiimani. Ni Mungu tu alimsaidia mama huyu akafanya maamuzi ya busara. There was no reason for her to go down to the nation of Israel. Maana akiacha nchi yake ya Moabu atakuwa ameacha watu wake, ameacha familia yake, ameacha mama yake, ameacha baba yake, ameacha jamaa yake ambao wanamjua. And maybe she could have as well been bitter with this mother-in-law ambaye anaitwa Naomi. Na wakati mwingine mimi sijui, nasikiaga kwamba mother-in-law na daughter-in-law hiyo uhusiano haikuwagi mzuri. Mimi sijui, sijaiona kwa familia yangu, ninaisikiaga huko nje. I think ni msemo mgeni sana. Bwana Yesu asifiwe. So Ruth akafanya uamuzi wa kurudi na huyu mama-in-law wake ambaye anaitwa Naomi. Now, kabla amue kurudi, alijaribu sana kumshawishi asirudi. Kwa hivyo maamuzi ambayo Ruth alikuwa anafanya alikuwa maamuzi ya kiimani. Walipofika kule, Biblia inasema mstari chapter 2 verse 1 ndio tumefika sasa. Basi Naomi alikuwa na jamaa wa upande wa mume wake kutoka kwa ukoo wa Elimeleki, mtu maarufu ambaye aliitwa Boazi. Na Elimeleki alikuwa mtu wa jamaa ambaye alikuwa anaitwa the Ephrathites. Now, alikuwa na uhusiano, Biblia inasema ni mtu wa jamaa, ni just family friend, is a family, a distant family relative. Huyu jamaa alikuwa Boaz, alikuwa jamaa mmoja mcha Mungu sana. Jamaa mmoja ambaye alikuwa ametoka katika ukoo wa Boazi. Bwana Yesu asifiwe. And this is a call to us also, to us who have families. Wakati mwingi, again, naisikiaga huko nje, sijawahi iona na isisikike katika jamii yangu na jamaa wangu, kwamba watu wa familia ni kama hawapendanagi sana.
Kwa familia kuna kuaga na wale watu ambao huyu anasemaga, ai, hiyo familia hawasaidianagi. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe hivyo kwetu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Naomi akawaza kwamba kuna jamaa mmoja ambaye ni tajiri. Biblia inasema kwamba alikuwa tajiri, tena alikuwa a very generous person, tena alikuwa mtu mcha Mungu. Tutaona hiyo baadaye. Akataka kurudi kule. Huu jamaa alikuwa anaishi katika eneo moja linaitwa Bethlehemu, lile tu eneo ambalo Elimeleki na Ruthi na familia yake na Naomi walikuwa wanaishi. Now, Ruth, sababu nimekuambia alifanya uamuzi wa kiimani, tutaiona. Huu jamaa ambaye anaitwa Boaz alikuwa mkulima. Alikuwa na shamba kubwa na alikuwa analima ile kitu inaitwa bali. Bali I think ni familia moja ya wheat ya kutengeneza mkate. So kipindi hiki Naomi na Ruth wanarudi Israeli is a good timing because ni wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno ya mpunga, na sijui Biblia inaita nini? Shairi. Wakati wa mavuno wa shairi wakafika Bethlehemu. Na wakafika kwa jamaa huyo, maana walijua tukifika kule hakika tutasaidika. And that is a call for you. Ukiona mtu na jamaa wa familia yenu ambaye maisha labda imemletea shida, maisha imekuwa ngumu kwake, mkaribishe kwako, maana kwa moyo wake amesema nikienda kule kwa yule mzee, kwa yule ndugu, kwa yule dada nitasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kule, maana alikuwa mcha Mungu, Naomi akamwambia Ruth, nenda binti yangu. Sasa ni mstari wa 3, wa pili. Tusome tu kwanza 2 na 3. Basi Naomi alikuwa na jamaa wake upande wa mume wake kutoka kwa ukoo wa Elimeleki, mtu maarufu ambaye aliitwa Boazi. Ruthi Moabu or the Moabite akamwambia Naomi, nitakwenda mashambani nikaokote mabaki ya nafaka nyuma ya yule aliye nitakayepata kibali machoni pake. Ruth akamwambia, nenda binti yangu. Basi akaenda akaokota mabaki ya nafaka mashambani nyuma ya wavunaji. Ikatokea kwamba alijikuta anafanya kazi kwenye shamba lililokuwa mali ya Boazi, ambaye alitoka kwenye ukoo wa Elimeleki, na Elimeleki tumesema alikuwa ni mzee ama bwana ya Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Na Ruth akifanya uamuzi wa kurudi na Naomi, na Naomi akimkubalia mkwe wake kurudi pamoja naye, hakujua kwamba miaka mingi kabla yao Mungu alikuwa ameweka sheria. In the book of Mambo ya Walawi 22:23 nafikiri. Mambo ya Walawi 23 verse 22. Hebu tuwekee hiyo, sitaweza kufungua. 22, no, 23 22. Mambo ya Walawi 23 22. Leviticus ama Walawi. Inasema, nanyi, huu ni Mungu anaongea na wana wa Israeli, nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa pembe za shamba lako, wala msiyakusanye masazo ya mavuno yako, utayaacha kwa ajili ya huyo maskini mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. There was a provision, ama kulikuwa na msemo, kulikuwa na sheria ambayo Mungu alikuwa amewapatia Israeli, akawaambia, wakati mmefanikiwa, mmepanda mashamba yenu na mmepanda na mmefika wakati wa mavuno, msivune kila kitu mkafagia. Sasa mnachukua kila kitu mnaenda nayo. Wakati mnavuna, mtahakikisha kwamba kuna masalio ambayo mmebakisha. Kuna mabaki ambayo yanafaa kuanguka kutoka kwa meza yenu.
Kuna mabaki ambao mnafaa kuacha katika shamba yenu, na hao ndio ambao wageni na maskini na wasio watu wenu watakuja waokote. Na nafikiri hii ndio alikuwa anamaanisha kusema kwamba hata nafikiri yule that person in the New Testament, nimefikiria tu saa hii kwamba hata mbwa hula chakula kinachoanguka kutoka kwa meza ya bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Naomi akikubali Ruth aende naye, naye Ruth akikubali kwenda na Naomi, naye Ruth akiuliza Naomi aende akaokote masazo ya mazao katika shamba la huu mzee, hakujua kwamba Mungu alikuwa amemwandaa pia Boazi. Naye Boazi, kwa sababu alikuwa mtu mcha Mungu, alikuwa amewaambia wafanyikazi wake kwamba msiokote kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Boazi alikuwa mcha Mungu kwa sababu hata salamu zake hapo chapter 2 verse 4 inasema Boazi akarudi kutoka Bethlehemu akawasalimu wavunaji akasema, Bwana awe nao. Akajibu, Bwana akubariki, ama Bwana asifiwe, ama mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Boazi alikuwa mtu mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Who knows what would have happened kama huyu msichana mwingine ambaye alikuwa mjane, ambaye alikuwa anaitwa Orpa, kama angekubali kuenda pamoja nao, maana yeye alikuwa mgeni na alikuwa mhitaji, angesaidika katika shamba la Boazi. Praise the name of the Lord. Uamuzi ambao huyu mama Naomi, Ruth aliufanya ulikuwa uamuzi wa kiimani. Naye Mungu alikuwa amemwandaa huu bwana ambaye anaitwa Boazi. Kwa sababu again katika sheria za Israeli there was a concept ambayo ilikuwa kwamba ikiwa jamaa mmoja ama ndugu mmoja amepotea na ama amepoteza maisha yake na ameacha familia, jamaa wa karibu ambao wako na uwezo katika hiyo familia alifaa kuwachukua hao ambao wamebaki, ikiwa ni pamoja na watoto wake na yule mjane ambaye amebaki, na akamchukua akawe ni kama mke wake, na akatimize shughuli za kuhakikisha kwamba jamii ya ndugu huyu ambaye ameachwa, ambaye ni Elimeleki, familia yake haijasambaratika ama familia yake haijateseka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maybe hili silo ambalo Naomi alikuwa nalo akimwambia Ruth waende pamoja, ama akikubali Ruth waende pamoja. Naye Ruth hakujua that there is such a provision. Hakujua kwamba kuna a way out for my life alipokuwa anakubali kuenda na Naomi kurudi katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Naye Ruth alikuwa amesema, watu wako wakawe watu wangu, Mungu wako akawe Mungu wangu. Hiyo ni kusema sheria zenu zitakuwa pia ni sheria zangu. Thy benefits will be my benefits, thy provisions will be my provision. Nitakula chakula yenu, nitashiriki pamoja na customs zenu, ama miundombinu yenu ya maisha itakuwa pia na miundombinu yangu. Ndivyo alikuwa amesema. So by faith alikuwa amekubali kuitanishwa na Israeli na kufuata sheria za Israeli. Na Mungu miaka mingi kabla alikuwa ametoa sheria zingine ya kwamba mtu akija kuishi katikati yenu kuna sheria ambazo walikuwa wafuate as a way of adopting them into their way of life. Bwana Yesu asifiwe. Hizo tutaziangalia siku nyingine. So Ruth akarudi na Naomi, na historia ama Biblia inasema despite being a Moabite, she was redeemed. Baada ya kuwa redeemed na kununuliwa katika hii familia, akaolewa na huyu mzee ambaye alikuwa anaitwa Boazi, mwana wa Yuda. Nao Wakazaa mtoto. Twende chapter 4 verse 13. Chapter 4 verse 13. Basi Boazi akamwoa Ruth, naye akawa mke wake. Alipoingia kwake, Bwana akamjalia Ruth, naye akapata mimba, akamzaa mtoto wa kiume. Wanawake wale wanawake wa Bethlehemu wakamwambia Naomi, "Ahimidiwe Bwana asiyekuacha bila kuwa na jamaa wa karibu wa kukukomboa. Nawe na awe mashuhuri katika Israeli yote. Atakurejeshea uhai wako, kukuangalia katika siku zote za uzee wako, kwa maana mkweo ambaye anakupenda na ambaye kwako ni bora zaidi ya watoto wa kiume saba ndiye alimzaa." Basi Naomi akamchukua yule mtoto akampakata na akawa mlezi wake. Praise the name of the Lord. Sasa hii ndoa ya Ruth na Boazi ilizaa mtoto mmoja ambaye ilimpatia Naomi matumaini makubwa sana. This was a redemption for Ruth, but it meant so much more for this mother, widow, who was led into a foreign nation, but who came back by faith with her daughter-in-law. It meant so much for him such that wale wanawake ambao walikuwa wamekuja kumliwaza na kuomboleza naye na kusikia habari yake walimwambia, kweli Bwana amekukumbuka, Bwana amekuzalia mtu wa kukukomboa wewe. Kwao walikuwa wanafikiria kwamba hii ni nafasi tu ya Naomi kupata mtu wa kumlea wakati amekuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ilikuwa njia moja ya Kristo kuzaliwa kupitia kwa njia ya imani. That there was this widow, Ruth, who had never known about Israel or their ways, who had never known about the concept known as a kinsman redeemer. Kama kungekuwa na mtu wa kuredeem hii jamii ya huu msichana ambaye alikuwa anaitwa Ruth, alifaa kutoka katika watu wa jamii yake. Ndiyo maana Naomi alimwambia, enda kwa watu wako, enda kwa jamaa zako, uende, labda Mungu atakusaidia ukapate mzee mwingine. Lakini kwa imani Ruth alichagua kile kilichokuwa bora, ingawa tu kwa imani sana, kwa sababu hakujua njia za Israeli, hakujua mpangilio wa Israeli kwamba kuna njia, that there is a way out for them. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So hii familia wakazaa mzee mmoja, mtoto mmoja ambaye alikuwa Obedi. Obedi akazaa mzee ama mtoto ambaye alizeeka baadaye akakuwa mzee, akamuita Yese. Now hii hadithi is very specific and is very deliberate in introducing us to the lineage of this man called David. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mpaka hapo tumejua ni msingi gani wa kiimani ambao huu ndugu yetu ambaye anaitwa Daudi alizaliwa. Now, tunapomalizia the book of Ruth, tumeacha Obedi amezaliwa na akamzaa Yese. Miaka mingi baadaye, Yese naye akaishi katika ile nchi ya Bethlehemu, maana it was a family home. Yese naye akapata mwanamke akaoa na akawa na wana saba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Biblia inasema, now tuko in the book of 1 Samuel chapter 16. Israeli wamesha mlilia Mungu akawape mfalme, maana walitaka kuwa kama mataifa mengine.
Wakapata mfalme ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Wakati huu Sauli hakumpendeza Bwana, na ikawa kwamba Mungu anatafuta mfalme mwingine. Akamwambia Samueli, kule Bethlehem kuna mzee mmoja anaitwa Yese, na huyu Yese alikuwa mtu mcha Mungu sawasawa na baba yake ama babu yake ambaye alikuwa anaitwa Boazi, ambaye pia alipitisha huo ujuzi na ibada ya Mungu kwa mtoto wake, ambaye alimpitishia pia na mtoto huyu ambaye alikuwa anaitwa ama mzee huyu ambaye alikuwa anaitwa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakati Mungu alikuwa anahitaji kumtilia mafuta Daudi, Samueli alijua kwamba nikienda kule Sauli atajua nimeenda huko. Na Yese alikuwa na watoto 7 kama vile tutajua, na wengi wao walikuwa wanatumika katika serikali ya wakati huo. Kwa hivyo Samueli akisikika na Sauli kwamba ameenda kule, labda Saulo ambaye alikuwa na roho chafu wakati huu angefikiria kwamba Samuel ameenda kuorganize coup, kwa sababu mbona aende kukutana na majeshi zangu? Bwana Yesu asifiwe. Yese alikuwa na watoto 7. Wengi wao hawajatajwa, lakini Biblia imewataja watatu ama wanne. Kulikuwa na Eliab, Abinadab na mwingine alikuwa anaitwa Shama. Sasa katika hawa wana 7 ama watoto 7, Daudi ndio alikuwa wa mwisho kabisa. Katika malezi yake, I am pretty sure kama watoto wengine wengi katikati yetu walitaka sana kujua habari za familia yake, na akawa amesikia kuhusu great grandfather yake ambaye alikuwa anaitwa Boaz, na akasikia kuhusu Obedi, na akasikia kuhusu wale wengine. Alikuwa amesikia kuhusu Boaz ambaye alikuwa mcha Mungu, na akasikia kuhusu Obed ambaye baba yake alikuwa mcha Mungu. Na Biblia inasema tuwafundishe watoto wetu kwa njia na hawatapotea. Kwa hivyo Obed hakuwa amepotea, na Obed akapitisha huo ujuzi wa ibada ya Mungu kwa huu mzee ambaye alikuwa anaitwa Yese. Wakati Samuel anaenda kule Bethlehem, alikuwa ameenda kumfanyia Mungu ibada. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia, Samuel akaambia Mungu, nitafanyaje? Nipe strategy ya jinsi nitaenda kule. Hallelujah. Ndio nimekwambia kwetu sisi ambao tunamjua Mungu, it's not as easy as just taking a decision and going with that decision. Samuel alitaka kujua kwa Mungu, what strategy will I use? Akamwambia Samueli, utaenda kule kwa mzee Yese, uende ukafanye ibada. Nawe ukiwa kule kwa ibada, nitakuongoza ni nani kati ya wana hawa wa Yese utakayemtilia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alikuwa amezaliwa katika mazingira ya kumcha Mungu na kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amemjua Mungu wa baba yake Yese, na alikuwa ameendeleza the customs of that family. Tulisema mzee Boaz alikuwa mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Naye vizazi vinne baadaye Yese pia alikuwa mkulima. Mkulima kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Daudi kati ya wale wana saba, David who was the last born, alikuwa mtu wa kuchunga kondoo. Kondoo za nani? Kondoo za baba yake Yese. Praise the name of the Lord. Tusome 1 Samuel chapter 16 verse 10. Inasema Yese alikuwa na wana saba aliowapitisha mbele za Samueli. Okay. Ya, aliowapitisha mbele za Samueli, lakini Samueli akamwambia Bwana, sijawachagua hawa. Hivyo akamuuliza Yese, Je, hawa ndio wana pekee ulio nao? Yese akajibu, bado yuko mdogo kuliko wote, lakini anachunga kondoo. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka tujue tu hapo kwamba Daudi alikuwa mchunga kondoo. So Daudi alikuwa amefuatisha sana namna ya jamaa wake, namna ya baba yake, namna ya babu yake, namna ya babu wa baba yake ama baba wa babu yake ambaye alikuwa anaitwa Boazi. So alikuwa anachunga kondoo. Kwa sababu gani alikuwa anachunga kondoo? Ni kwa sababu katikati ya wana hawa wa Yese, Daudi ndio alikuwa mdogo kabisa wao. Ndio alikuwa mtu wa kudharaulika sana. Kudharaulika kwa nini? Kwa sababu tunajua in our own settings za familia na jamii zetu, kuchunga kondoo, especially kuchunga wanyama ambao si wako, ambao ni wa baba yako, is not really an occupation. Hawa jamaa wengine akina Eliabu na Shama walikuwa na kazi za maana. Walikuwa watu wa heshima katika jeshi la Sauli. Walikuwa wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa na mshahara, na kando na mshahara pia walikuwa watu wa faida kwa sababu hawakuhitajika kulipa kodi. Praise the name of the Lord. They were tax exempted. So Daudi hata katika ibada ambayo Samueli anamfanyia Bwana, Daudi hakuitwa, maana yeye alikuwa amedharaulika sana. Alikuwa yule mwana ambaye is an afterthought like many lastborns. Praise the name of the Lord. Alikuwa, Biblia inasema mahali hapo, nafikiri tutaiona, alikuwa kijana mwekundu. Biblia inasema alikuwa kijana mwekundu na alikuwa pamoja na wekundu wake. Sasa sijawahi jua mtu mwekundu anakaa aje, lakini maybe kwa sababu ya kufuga kondoo sana, kukaa katika misitu na kukaa katika vumbi, alikuwa kala yake imechange. Bwana Yesu asifiwe. So mpaka hapa wakati huu hatujajua sana Daudi alikuwa mtu wa aina gani, lakini Biblia inasema kitu cha kwanza alikuwa mtu mwekundu, mtu wa kusahaulika, mtu ambaye baba akihesabu watoto wake in an important function like a family meeting ama family gathering ama family fellowship, kijana haitwi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alikuwa mtu mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu anatafuta mfalme, alitaka mtu ambaye roho yake inampendeza, roho yake inamtaka yeye, roho yake iko sawa naye. Bwana Yesu asifiwe. Shama na Abinadab na hao wengine na Eliabu walikuwa watu wazuri, watu wenye mwili mzuri, watu wa kukula strategy, watu wa mipangilio, watu ambao wangeambia Yese, hii shamba yetu ya mzee wetu Boazi tunaweza nunua kipande kingine tukaongeza. Kwa hivyo walikuwa watu ambao in any meeting wanaitwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa mtazamo wao, maana Samueli aliwaangalia akaona, akaangalia Eliabu akasema, kweli huyu ndiye mfalme baada ya Sauli. Praise the name of the Lord. Akaangalia Eliabu, akaangalia Shama, mpaka akasema sasa I think ninaangalia vibaya. Na Mungu akamwambia usiangalie mwili, maana mimi naangalia roho. Kwa hivyo miili ya hawa jamaa, the six sons of this man called Yese, walikuwa watu wazuri, watu wenye mwili, watu wenye akili, watu wenye manufaa. Lakini Daudi pamoja na udogo wake, ndani yake kulikuwa na kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huu Daudi akamwagiliwa mafuta na Sauli na Samueli akamwagiliwa mafuta, na kulikuwa na kipindi hapa katikati ya kumwagiliwa mafuta na yeye kuja kuwa mfalme baadaye. Biblia inasema, ukisoma hapo utaona kwamba alihitajika kwenda kwa mfalme kuhudumu kule, lakini katikati hapo, maana bado alikuwa mchunga kondoo, Alikuwa bado anaenda kuchunga kondoo za baba yake. Praise the name of the Lord. Sasa kunaye Daudi, kijana mcha Mungu, amemwagiliwa mafuta. He is anointed to become king. But in this time, katikati ya kuanointiwa na kuwa mfalme, bado ni mchungaji. Anachunga kondoo za baba yake Yese. Siku moja akiwa kule malishoni anachunga kondoo. Na wale ambao wamechunga kondoo, I think nimepata neema kwa Bwana, amenisaidia kufanya vitu mingi. Kwa hivyo nikisema hata mchungaji wa kondoo, I can easily relate. Bwana Yesu asifiwe. Wanyama hufunguliwa asubuhi, katikati ya asubuhi saa 3 na saa 6, saa 5 ndio wanakula. Hapo ndio wakati wa malisho. Saa 7 mpaka saa 8 wanapelekwa mahali wanapumzika. Saa 8, between saa 8 na saa 11 wamepelekwa kwa mto wakanywa maji na wakarudi katika boma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mmoja Biblia inasema Daudi mpako wa mafuta wa Mungu anachunga kondoo za baba yake. Akiwa katika msitu akasikia sauti. Hii sauti hakuwa ameitarajia. Si sauti ya kondoo, si sauti ya mbwa, si sauti ya mtu, si sauti ya Eliabu, si sauti ya Shama. Hii ilikuwa sauti ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Sauti hii ilikuwa sauti ya simba. Na simba akiunguruma utajua kwa kweli huyo si paka, huyo si mbwa, huyo ni simba. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi kwa sababu alikuwa mcha Mungu na mcha mzazi na mtu wa imani, alikuwa amejua kwamba kondoo za baba yangu zikitoka kwa nyumba zikiwa 300 lazima zirudi zikiwa 300. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu atupatie roho ya kichungaji. Na ndio maana mchungaji wakati mwingine anatufuatiliaga sana. Ukikosa Sunday anakuuliza, hey, uko wapi? So akikuuliza uko wapi usikasirike. Jibu, si kwamba anakufuatilia sana. Praise the name of the Lord. Lakini pia na hivyo sisi sote ni wachungaji kwa namna moja ama nyingine. Kama uko na mke, wewe ni mchungaji wa huyo mke. Utake sana kujua akichelewa yuko wapi. Na wewe ukiulizwa uko wapi, ujibu, kwa sababu wewe ni kondoo na mzee wako ni kukuchunga tu anakuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo watoto ambao wako hapa na vijana ambao wako hapa, mchungike, mkawe kondoo wazuri. Siku uko wapi unaanza kukasirika. Praise the name of the Lord. Na wachungaji ambao wako hapa ambao wanachunga vikundi vikundi, wanachunga wamama, wanachunga wazee, wanachunga praise team, wanachunga ushers, wanachunga vikundi mbalimbali, tuzoee kuwa na tabia ya kichungaji. Hata Yesu alisema mchungaji akiona kondoo mmoja amepotea anafanya nini? You don't say one is too little. After all I have 99. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema niko na 99. Huwezi sema niko na 1000. Hata huyo mmoja akipotea, siku na wengine 7 hapa ama 10 wako na mimba watazaa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema hata huyo akienda Bwana ataleta wengine. Hiyo si, that is not is a shepherd behavior. Hiyo si tabia ya kichungaji. Daudi alijua kama mchungaji mwema, kondoo za baba yake Yese zikienda 10 lazima zirudi 10. Na hii sauti vile nimeisikia, si sauti, is not a friendly tone. Na huu simba nisipochunga atashuka na kondoo. Na nikirudi kwa nyumba sijui nitaambia nini baba yangu. Itaharibu CV yangu kwamba mimi ni mchungaji mzuri, ni mchungaji mwenye bidii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule simba akanyakua kondoo, lakini Daudi mpakwa mafuta wa Mungu akamenyana na yule simba, ambao tutaona baadaye. Is explained there in chapter 17 verse 34. Wakati simba au dubu anakuja na kuchukua kondoo kutoka kundi, nalifuata Kumpiga, nikampokonya kwenye kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jinsi gani huu mtoto ambaye anaitwa Daudi aliweza kumenyana na hawa wanyama? Ni kwa sababu alikuwa mpakwa mafuta wa Mungu. Alikuwa amemtafuta Mungu kiasi kwamba Mungu amempa nguvu za ajabu za kumenyana na wanyama ambao kikawaida tukikutana nao tunakimbia ama tunatoroka. Tena si hiyo siku tu, siku nyingine ikakuwa si zamu ya simba, ni zamu ya dubu. Dubu nafikiri ni bear, mountain lion ama bear. Bear. Bear, a bear is worse than a lion. Bear ako na mwili, ako na nguvu, ako na strategy. Hata hana strategy, ni nguvu, is just a ferocious animal. Akikasirika amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi mcha Mungu, mtu mwenye imani, mtu ambaye amemwagiliwa mafuta na Mungu, ambaye anatembea na Mungu, wakati jambo kama hilo limeinuka, akachukua fimbo yake, akamenyana na yule dubu, akamtoa kondoo kinywani mwake na akamrudisha kondoo wa baba yake Yese. Kondoo hawakuwa wake. David had no interest whatsoever in saving this sheep. He had no interest in making sure the progress of his father's enterprise, other than the fact that he was just a son in that family. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine inaniumaga sana kuona wakati mwingine labda unaingia kwa duka, unapata mtu ameandikwa pale kazi, lakini vile anafanya ile kazi ni kupitisha tu masaa anapitisha. There is no zeal in that person. Bwana Yesu asifiwe. And do you think if you have such a mentality, unafikiria kweli Mungu atakuaminia mambo makubwa? Bwana Yesu asifiwe. Atakuaminiaje makubwa wakati yale ambayo wewe mwenyewe umekabidhiwa madogo, you are not faithful? He who is faithful in little shall be faithful even in the great or in the many. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Daudi akaendelea kulisha kondoo za baba yake. Siku moja akasikia sauti. Wakati huu si sauti ya simba, si sauti ya dubu, ni sauti ya jeshi la Israeli. Ndugu zake akina Abinadab na Eliabu wanapiga nduru. Biblia inasema wanapiga kelele, kelele za vita, kwa sababu katikati ya Israeli kuna adui ambaye ameinuka, na adui huyu anaitwa Goliath. Goliathi alikuwa jitu kubwa. Kibibilia, Biblia inasema alikuwa mtu mwenye kimo hiki, kimo cha mita kadhaa, imeandikwa mahali. Mtafutie hapo ambayo inasema alikuwa mtu wa namna gani, urefu wake. Chapter 17 verse 4. Oh yeah. Shujaa aliyeitwa Goliathi aliyetoka Gathi alijitokeza kutoka kwa kambi ya Wafilisti. Alikuwa mrefu ridhaa 6 na shibiri 1. Na nilikuwa nafanya hesabu nika convert kidogo kutumia Google. Hiki ni kimo cha around 3 meters. Bwana asifiwe. So huu jamaa alikuwa jitu, pandikizi la mtu. Alikuwa mtu mkubwa. Kimo chake ukilinganisha na Daudi ambaye alikuwa lastborn, na unajua lastborns wanakuaga, wacha niachane na hiyo sawa, siko na lastborns hapa. Hawana nguvu. Tunaangalia Daudi, ndugu zake walikuwa watu wakubwa, lakini lastborn, katoto kadogo, kalikuwa kekundu, ingawa kanafurahisha kuangalia, mtazamo wake ni mzuri, lakini alikuwa kijana mdogo, kijana wa kusahaulika sahaulika. Ndio maana akapewa hiyo kazi ya kulisha ng'ombe na kulisha kondoo, otherwise angeingia katika jeshi. Bwana asifiwe. So Daudi alikuwa mdogo, Goliath alikuwa jitu kubwa. Mita 3 nafikiri ni kama kuanzia pale chini mpaka mahali vioo zimeanzia. A very tall and great person. Kiasi kwamba akina Eliabu na jeshi lote la Israeli na Sauli walikuwa wamesha muogopa. Na wakati wote anatokea, Jeshi lote la Israeli lilikuwa linakimbia. Jeshi lote la Israeli all combined halingeweza kuchukua huu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, nikisummarize ndio tumalizie, ya kwamba Daudi akaambia Sauli na akaambia lile jeshi ya kwamba mimi hivi mnavyoniona sijawahi ingia katika jeshi lenu. I have never been trained of your army. I have never been trained of military strategy and tactics. Sijafundishwa kuinua mkuki ama kufuma mkuki. Lakini Bwana amenielekeza katika njia ya kujua vita zingine za aina nyingine, ya kwamba mimi pamoja na Bwana Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba mimi pamoja na Bwana ninayaweza yote. Wakati mmoja nilikuwa nalisha kondoo, simba akachukua kondoo mmoja, nikapigana naye, nikamenyana naye, si kwa nguvu zangu wala uwezo wangu, ni kwa sababu Bwana alikuwa nami. Nikamnyang'anya simba kondoo, kondoo akawa mzima. Tena Bwana akanielekeza kupigana na adui mwingine mwenye nguvu zaidi ambaye anaitwa dubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko na imani kwamba the good deposit of faith and strength that the Lord has trained me over these years is enough to help me to tackle this enemy called Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kukatokea dau, mfalme akasema kwamba yeyote ambaye atapigana na huu adui na kumshinda atapewa the daughter. That was not strong enough to convince David. I'm convinced that David was zealous for his God, for he saw that the children of Israel walikuwa wamefikia kiwango kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huu Goliathi alikuwa amefikia kiwango cha kudhihaki wana wa Israeli na hakukuwa na msaada. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 37 inasema Bwana ambaye aliniokoa toka katika makucha ya simba na makucha ya dubu ata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu akampa strategy. Biblia inasema verse 48, chapter 17 verse 48, wakati vita imechacha and the battle line is already drawn and David is facing Goliath, Daudi akachukua mfukoni mwake jiwe akaliweka kwa kombeo, nalo yule Mfilisti kwenye uso, lile jiwe likaingia pajini mwake, akaanguka chini kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimshinda adui, wala si tu huyu adui. When David was faced with hard situations, situations that would have caused him to be forgotten, situations that would have caused him to go down, situations that would have caused him to die, alimtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama si kuwa na Mungu, Daudi angeishia kuwa mlisha kondoo siku zote za maisha yake. Lakini wakati analisha kondoo, pamoja na kwamba anasahaulika, alikuwa anajua siri za Mungu wa baba yake Yese, siri za Mungu wa babu yake Boazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amemtafuta Mungu na akamweka kwa moyo wake, na Mungu naye, kwa sababu anawatafuta watu kama hao ambao watamwabudu kwa roho na kweli, ambao watambeba katika mioyo yao, hata kama wanaenda kulisha, watalisha kondoo pamoja naye. Hata kama wanafanya biashara, wanafanya biashara naye. Hata kama wamesahaulika na jamaa na marafiki wao, hawatamsahau Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama wamekuwa faced ama wamekumbana na shida na changamoto za kufisha, wamembeba Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo ilikuwa siri ya huu kijana ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Na Biblia na historia inasema kwamba Daudi akaendelea, and he was a great conqueror. Akawashinda adui kwa jinsi ambayo haijawahi sikika. Praise the name of the Lord. Vita ambavyo Daudi alikuwa anapigana hazikuwa vita za mwili, hazikuwa vita za nyama. Kupigana naye Goliathi, hizo hazikuwa vita za kimwili. Hii strategy ni Kristo tu alikuwa amempa ya kuchukua jiwe na kumgonga, likaingia utosini mwake, likaingia hadi kwa kichwa chake, na Goliathi akaanguka. Tena mwanguko wake ilikuwa mwanguko wa kifudifudi. Alianguka, he fell forwards. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba jiwe ni Yesu Kristo. Ni lile jiwe la pembeni ambalo watu wengi wamelidharau. Matthew chapter tuweke Matthew chapter 14, Matthew chapter 21 verse 44, I believe. Matthew 21 44. Hili jiwe Biblia inasema, naye angukao juu ya hilo jiwe atavunjika vunjika, na yeyote litamwangukia litamsaga tikitiki. Na tunajua mahali pengine kwamba Yesu ndilo hili jiwe ambalo dunia lilimdharau, ambalo wajenga nyumba walilidharau. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lile jiwe ambalo Daudi alitumia halikuwa jiwe la kawaida. The stone was Jesus Christ himself. Hallelujah. The stone was Jesus Christ. Na ndio maana wakati lilimgonga Goliathi, lilimfinya likamsaga tikitiki, akaanguka kifudifudi kwa ishara ya kuabudu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi baadaye, utaniekea hii ndio tumalize. In the book of Psalms, chapter, no, not Psalms, First Chronicles. Iko katika First Chronicles na Psalms pia. Miaka mingi baadaye, Daudi amekuwa mfalme, ameongoza Israeli katika ushindi mkubwa. Amelirejesha sanduku la agano la Mungu wake katika mahali palipostahili, na anataka sana kumjengea Mungu nyumba. Ila Mungu akamjibu akamwambia haitawezekana. First Chronicles chapter 16 verse 8. Inasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Haya ni maneno ya Daudi. Mwimbieni, mwimbieni kwa saburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. So that leads me to the title of my message this afternoon. Tumtafute Bwana na nguvu zake. Tumtafute Bwana. Lakini pia tunapomtafuta Bwana, tumtafute aje pamoja na nguvu zake. Huyu mzee ambaye tulianza naye, mzee Elimeleki, Laiti angalikuwa na Mungu, angalikuwa na Bwana na nguvu zake, angejua kwamba wakati Mungu ameifunga mbingu na hakuna mvua na hakuna chakula, ikiwa watu ambao wameitwa kwa jina lake watamuita na kumtegemea na kumlilia na kutubu, yeye ni mwaminifu, ataiponya nchi na ataleta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Naomi alijua kwamba Israeli kuna Mungu ambaye nikimrejea yeye, ndiyo narejea kwa watu wake, lakini narejea pia kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu mwenye nguvu. Huyu ni Mungu, ni Mungu, si Mungu jina tu, ni Mungu ambaye anakuja na nguvu zake, anakuja na uwezo wake. Nikiwa naye ninaweza kumkabili simba, ninaweza pia kumkabili dubu, ninaweza pia kumkabili adui mkuu wa mwanadamu, wa kimwanadamu ambaye alikuwa Goliathi. Wala si hivyo tu, Biblia inasema kulikuwa na magoliathi majitu mengine mengi katika hiyo nchi wakati huo, na Daudi akaongoza Israeli kuwashinda wote, kwa sababu Daudi alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua utaniambia uko na Mungu na umeokoka. Praise the name of the Lord. But it's very important for you to be very deliberate. Mzee Yese alikuwa na wana saba, Biblia inasema, na wote walikuwa wanaalikwa katika ibada. Kwa hivyo wote walikuwa wanamjua Mungu, wote walikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi, kama vile ushuhuda wake unasema, siri ya vile nimekuwa mtoto kadogo kekundu, ingawa kakupendeza, lakini kasaulikaji, kanyonge nyonge hivi, nimeinuliwa na Bwana kwa sababu nilimtaka yeye na nguvu zake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ningependa asubuhi ya leo, asubuhi imegeuka ikawa mchana, na mchana utageuka kuwa usiku, na siku hii itageuka ikawa kesho. Make it deliberate. Ukamtafute Mungu, ukamshike. Lakini unapomtafuta Mungu, mwambie pia, nakutaka wewe na nguvu zako, nakutaka wewe na mamlaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo najua ulinisaidia kupigana na simba, ulinisaidia kupigana na dubu, lakini Bwana, nguvu zako hazijaishia hapo. Praise the name of the Lord. Ulinisaidia nikiwa kijana na sasa nimekuwa mzee, nguvu zako hazijaishia hapo. Ulinisaidia nikiwa shuleni mwaka fulani hadi mwaka fulani, nimemaliza. Wewe si Mungu tu wa walio primary school, wewe si tu Mungu wa walio secondary, wewe si Mungu tu wa waliofika high school ama college. Wewe ni Mungu pia wa wale ambao wamemaliza shule na wanahitaji kutafuta kazi. Wewe ni Mungu tu, si Mungu kwa wale ambao wanakuhitaji kuestablish biashara. Wewe ni Mungu pia wa unaweza kuniletea na customers. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Let us be deliberate kumtafuta Mungu na nguvu zake. Je, unafikiri ingekuwa namna gani wakati Eliya amekutana na wale manabii wa Baali, na Eliya anasema ako na Mungu na Baali wanasema ako na Mungu, lakini Mungu wa Eliya, God forbid, okay, haikuwa hivyo, lakini tuseme ilikuwa hivyo kwamba huu Mungu wa Eliya si Mungu wa kujibu, akiitwa hajibu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu mwenye nguvu. Ingekuwa namna gani katika Israeli? Manabii hawangepata mahali pa kukaa kwa sababu ya ile dhihaka. Mtafute Mungu na umtafute pia na nguvu zake. Our God is a God who comes in a full package. Praise the name of the Lord. Anaponya, anahuisha. Bwana Yesu asifiwe. Anaokoa na pia anapeana na matumaini. Haleluya. Anabariki wakati umeajiriwa na wakati pia kazi imeisha, anaweza kukutafutia mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii tumeambiwa kuhusu the seven I ams of Jesus Christ. I am this, I am that. That is the full package of who Christ is. And God is a full package. He is God our healer, our provider. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuponya na aache ulale njaa, hata kuponya na wakati wa hitaji akose kukusaidia. Praise the name of the Lord. Tunapofanya kazi zetu, tunapofanya shughuli zetu, tumtafute Mungu, tumtake yeye na nguvu zake. Can you imagine how it would be if the righteous perish with the wicked? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nimeingia matatu and I am righteous na nasema namjua Mungu, na wakati wa hitaji unapokuja, labda an accident is coming, aliita jina la Bwana lakini hakuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuwasha stima na hakuna stima, makes no difference kuwa na hizo connection kwa nyumba. Wewe na yule ambaye hana, hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So sisi tusikose, dunia isikose form, na sisi pia watu wa Mungu tukose form. Dunia isikose solution, na sisi pia watu wa Mungu tukose solution kwa mambo ambayo yanatukabili. Praise the name of the Lord. Mungu hakubali watakatifu kufare the same way as watu wa dunia. Ndio umeokoka. Kipindi cha kumtafuta Mungu kwa siku 40. Tunapomtafuta Mungu, mtafute Mungu na nguvu zake. Tusimame. Haleluya. Pamoja, pamoja
na wewe katika safari yangu, tatembea na wewe au sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Bwana,
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
pamoja katika Pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe
pamoja,
Safari yangu twatembea na wewe.
Pamoja.
Pamoja na wewe.
Pamoja.
Pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe.
Pamoja.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe.
King of glory. Hallelujah. Thank you, Lord. Tumepokea neno la Bwana, na neno ni kwamba tumpende, tumtake Bwana na nguvu zake, tutafute uso wake, ndiyo tuweze kumtafuta. Ni lazima tumtake, ni lazima tumpende Bwana. Na ndiposa hata ile sheria ambayo ni kuu kuliko zote, Biblia yasema ya kwamba tumpende Bwana na mioyo yetu yote na nguvu zetu zote, na tukifanya hivyo tutatafuta uso wa Bwana. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru jina lako na tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambaye limefikia siku hii ya leo, ya kwamba ndio tuweze kukufuata bila kuchoka, bila kupiga kelele Bwana. Ndio mioyo yetu Bwana Mungu wetu iwe kwako kila wakati. Na ndiposa kuna ushuhuda kama ule ulitoa wa Daudi ya kwamba umepata mtu ambaye amefuata nafsi yako, amefuata moyo wako, alikutaka na moyo wake wote, akakupenda, akawa wa kukusifu, akawa wa kukuimbia nyimbo za zaburi, akawa Bwana kila wakati ni wa kukuamini Bwana Mungu wetu na kukutumainia kila wakati, hata wakati ako katika shida, hata wakati kondoo zao ziko na shida ya kufuatwa na wanyama, ikawa alikutumainia na akatumainia nguvu zako, msaada wako ewe Bwana, na ikawa huyo ndio utakuwa ushuhuda wa kufariji moyo wake, hata wakati alikuta jeshi la Israeli limeogopa Goliath, kwa sababu Bwana hawakuwa na tumaini ndani yako. Ikawa yeye ambaye ndiye ni kijana mdogo, yeye ndiye ulitumia kukomboa taifa la Israeli, kwa sababu moyo wake ulikuwa umeuzwa kwako, alikuwa ameutoa na ameupeana kwako na nguvu zako na msaada wako. Nasi Bwana twaomba siku ya leo, hata tunapoendelea kuomba kuhusu mwaka huu mpya, hata tunapoendelea kuomba kwa sababu ya hii kazi, hata tunapoendelea kuomba Bwana, ndiyo utupe wafanyikazi kama vile ulitushauri kwamba Mungu, kazi ni mingi, mavuno ni mengi, wafanyikazi ndio wachache. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, tukiomba tuombe Bwana Mungu tukiwa na upendo wako ndani yetu, tukikutaka sana uwe pamoja nasi Bwana wetu, na hata nguvu zako, msaada wako ewe Bwana, na macho yetu yasitoke kwako ewe Bwana wetu, ya kwamba wewe ndiye msaada wetu mkuu katika maisha yetu. Wewe ndiye ngao letu la kuzuilia mabaya yatupate. Tena wewe ndiye maficho yetu, ewe Bwana, pahali adui hawezi kutufikia. Wewe ndiye msaada wetu mkuu kwa mahitaji yetu yote ya maisha, mahitaji yote ya kijamii, mahitaji yote ya kihuduma, mahitaji yote ya kanisa, mahitaji yote hata ya taifa la Kenya. Ewe Mungu na Baba yetu, wewe ndiye msaada wetu mkuu. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Twaomba ya kwamba Bwana, lile neno ambaye umetunenea siku ya leo liwe msaada wetu wa kutuamsha kwenye usingizi. Ewe Bwana, tutafute uso wako kila siku Bwana Mungu wetu, tukijua ya kwamba Bwana, tukikupata tumepata kila kitu ambaye tumewahi taka, tumewahi hitaji katika maisha yetu, kwa maana wewe ndiye uliye ndani ya kila kitu, na wewe ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu, na kila kitu kimetoka kwako. Wewe ndiye uliyekiumba Bwana. Twasema ni asante. Pokea sifa, pokea shukrani. Twabariki ndugu yetu na tunamwombea neema nyingi, neema siende kuongezeka kwake, siendelee kuongezeka kwa wale wametuongoza, iendelee kuongezeka kwa wale ambaye wamekuwa pamoja nasi kwa praise and worship, wale ambaye wametushuhudia, wale wametutembelea, wale ambaye wamekuja katika nyumba yako Bwana. Tunaomba neema yako Bwana, neema ya kumtaka Bwana sana, neema ya kumpenda Bwana na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba hiyo neema Bwana uiachilie siku ya leo, uachilie hiyo neema, uachilie hiyo neema, uachilie hiyo neema, uachilie hiyo neema Bwana katika jina la Yesu. Uachilie neema Bwana ya kujua njia zako, ya kujua ya kwamba Bwana hatuwezi bila wewe Bwana, ya kujua ya kwamba tunakuhitaji kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde Bwana, tunakuhitaji wewe Bwana katika maisha yetu, na tunahitaji uwepo wako katika maisha yetu, na tunahitaji nguvu zako katika maisha yetu. Tunaomba hiyo neema ya kujua hivyo na ya kukutaka Bwana, ya kukupenda zaidi, ya kukutafuta zaidi, ya kutafuta uwepo wako zaidi, ya kutafuta upendo nguvu zako zaidi katika maisha yetu. Iwe hiyo ndio mwito wetu wa mwaka huu wa 2026. Bwana wetu, tuwasema ni asante. Katika jina la Yesu tumeomba tuamini. Amen. God bless you. Tunaweza keti.